Naam bwana, baada ya Majizo kujitokeza na kuwaombea radhi wasanii wa mziki wa Bongo Flava, ni kwamba moja kwa moja bwana imepelekea baadhi ya wadau mbalimbali hususan mpaka wadau wa siasa ambao pia walikuwa wakijihusisha na mziki hapo awali na wenyewe pia wamejitokeza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho Majizo amekuja kukizungumza.
It's a long road we crave for a ray of sunshine.
Nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya sababu ambazo zilipelekea wasanii kuto kupata sapoti kutoka kwa mashabiki zao ni baada ya wasanii kuwasisitiza watu wafanye kazi kipindi ambacho watu walikuwa wanatoa lawama kwamba maisha magumu na vitu vingine kama hivyo. Tulimuona Diamond Platnumz pamoja na wenzie walijitokeza na kuwasihi vijana wafanye kazi na waache kutoa lawama.
Feel adventure.
Sasa ile ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yaliwakwaza sana watu, na mpaka leo hii bwana, baada ya mambo mengine kutokea, ni kwamba tumeona hawa mashabiki bwana wameamua kuwalia buyu wasanii, wameamua mashabiki kuto kusapoti kazi za wasanii. Kwa kifupi ni kwamba sasa hivi wasanii bwana wanakula za uso, kila wakitoa ngoma mpya hakuna mtu ambaye anaenda kuangalia YouTube, hakuna mtu ambaye anaenda kustream wala nini. Kitu ambacho anachokitegemea sasa hivi wasanii ni kupata streams na views kutoka nje ya Tanzania. Sasa kwa kuzingatia hilo ni kwamba Majizo ameona kwamba hii ni tabia ambayo inaweza ikashusha kwa kasi sana mziki wa Tanzania, ikashusha kwa kasi sana kiwanda cha mziki, yani entertainment industry ya hapa Bongo. Na Majizo amekuja kuwaombea radhi wasanii kwamba basi mashabiki haina budi kuacha kuwanunia au kuwalia buyu wasanii kutokusapoti kazi zao. Kinachotakiwa sasa hivi ni kushikamana, kutunza amani, lakini pia kujenga taifa kwa kusapoti kazi za wasanii wetu.
I wanna take it.
Na Majizo amesisitiza kwamba bwana, kitendo cha kuto kusapoti wasanii ni kama vile tu kuwahukumu kwa makosa ambayo sio makosa yao, yani kuwahukumu wasanii kwa kosa la kutafuta riski, jambo ambalo si sawa. Sasa The Real Jongwe hapa namzungumzia Mr. Sugu au Mr. Two. Bwana Sugu bwana amekuja kujitokeza, amekuja kumjibu Majizo baada ya kuona Majizo amekuja kuwatetea hawa wasanii moja kwa moja. Bwana Sugu kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti akaandika kwamba ni kweli Majizo ni mwanangu sana. Akaendelea kusema hivi, Sugu ameandika kwamba ni kweli Majizo ni mwanangu sana. Mimi always huwa namuita DJ2. Ni kati ya vijana ambao niliwasaidia kutoboa kupitia mziki huu. Hata gari yake ya kwanza kabisa maishani mwake Toyota Mark II Balloon nilimpa mimi mwaka 2003 baada ya kumpa kazi ya kusimamia uzinduzi wa albamu yangu pale Diamond Jubilee Upanga.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Sugu akaendelea kusema kwamba so najua anavyothamini industry ya mziki na kuienzi, kwani yeye ni kati ya mfano halisi wa mafanikio kupitia mziki.
I wanna see the world.
Lakini kutetea hawa wasanii wasiojitambua wala kujua wajibu wao kwa jamii iliyowasapoti na pia vile vile kuwainua ni udwanzi. Sugu ameandika udwanzi kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Akaendelea kusema kwamba pia ieleweke kwamba suala la wasanii kukataliwa na jamii sio la kisiasa. Ni kwamba Mr. Sugu bwana anasema kwamba suala la wasanii kukataliwa na wananchi au jamii kwa ujumla sio swala la kisiasa kabisa.
Now we are happy.
Akaendelea hapa Sugu kusema kwamba ni suala la wao wenyewe kukosa uzalendo kwa Tanzania beyond itikadi za vyama, maumivu walioyasababisha kwa taifa. Vijana walijisahau sana na ndiyo madhara ya kutokujali historia.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Sugu akaendelea kusema kwamba tulianzisha huu mziki kwenye mazingira magumu sana. Hatukueleweka kabisa mwanzoni. Tukahusishwa na mambo ya kihuni na madawa. Yani mziki hapo zamani watu wakati hao akina Sugu wanafanya moja kwa moja watu walikuwa wanasema kwamba ni mambo ya kihuni na madawa, lakini ndio hivyo ameupambania mpaka leo. Alafu akaendelea kusema kwamba tukafanya juhudi kubwa sana kusudi kubadilisha jamii mpaka Watanzania wakakubali na kuufanya kuwa mziki ni wa kwao na ukawa fahari ya Watanzania popote walipo duniani. Mpaka tunafika hapa, wasanii wa Dwanzi wakautumia tena dhidi ya Watanzania kwa kuwadharau, kuwachamba na kuwabagaza na kuingia kuwaumiza. Ni kweli mimi muasisi, lakini kwa hiki niko upande wa Watanzania.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Alafu then huyu Sugu akamalizia hapa kusema kwamba industry haitakufa kwa hakika, na ikibidi tutaanza upya. Ameandika hivyo Sugu. So hicho ndicho Sugu amekiandika. Lakini baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba Majizo bwana amekuja kujibu hicho alichokiandika hapo Mr. Sugu. Majizo amesema kwamba ndugu zangu, ilikuwa ni siku njema, mjadala mkali, comment zote napokea na nashukuru mimi nimefungua mjadala. Naamini kwamba utaendelezwa na watu watapendekeza njia bora zaidi ili tulinde ajira za watoto wa Kitanzania.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We
Akaendelea hapa Majizo akasema kwamba machache naomba niyakumbushe na kuyasisitiza. Moja, wasanii wana haki ya kuchagua chama au kuamua kufanya kazi na chama chochote kwa sababu mziki ndio kazi yao. Hilo sio kosa na hawapaswi kuomba radhi. Mbili, katika nyakati za siasa au maisha yao binafsi, inawezekana kuna wadogo zangu walipitiliza kidogo, wakateleza kwa maneno yao. Kama wapo waliokwazika sababu hiyo, nimeomba radhi.
crave for a ray of sunshine.
Tatu, mimi napokea mashambulizi yote. Kuna watu wana hasira na machungu yao, tuwaache wayatoe, lakini tusikubali kupoteza ajira zilizopo na kushindwa kuzalisha nyingine. Naongelea industry kwa ujumla, mziki ukiyumba, watakaoumia ni wengi. Wengi wao hamuwajui. Hawa wengi mnaowaona hapa juu wana namna nyingi sana tu za kupata riziki. Lakini tunawaza wadogo zetu huku kitaa. Ikiwapendeza basi tushikamane tena kwa ukubwa, tutetee mziki wetu kwa manufaa ya kizazi chetu. Nne, Majizo ameandika kwamba niko tayari kushirikiana na wadau wengine katika kuzungumza na kupata njia nzuri zaidi ya kuendelea kukuza mziki wetu. Alafu akasema kwamba ikumbukwe kwamba Sugu, laini yako ya mwisho, akakapo Majizo emoji ya kucheka, hamna noma kaka mkubwa, taifa moja. So hayo ndo majibu ya Majizo baada ya Sugu kumjibu Majizo mwanzoni, and then Majizo naye pia amekuja kujibu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.